GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Hizi mifumo yote miwili inatumika hapa Ntyuka kwenye mitaa yetu yote. Kuna maeneo ambapo wananchi wameishi wengi, wamejenga pale, huwezi kufanya upangaji. Ukisema kufanya upangaji, maana yake uvunje makazi ya wananchi, kitu ambacho hatujaongozwa kufanya hivyo, ila tunafanya urasimishaji makazi holela, ambapo sasa tunatafuta njia kidogo ili hata ambulance ipite au gari la fire lipite kama kuna nafasi. Yaani unapima hivyo hivyo kwa hali ilivyo, una upimaji unaozingatia hali halisi. Na wale sasa kundi hili kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Ardhi wanalipa gharama ya upimaji 150,000, sio wananchi. Alafu ukienda kwenye upangaji ndio kule kuna asilimia ya 70 kwa 30. Kwa nini kuna asilimia kwa mujibu wa mwongozo wa 70 kwa 30? Yamefanyika haya maeneo mengi, Nala, Nzuguni, Kikombo, Chawa, ndio mfumo ambao tunautumia kwenye upimaji. Labda nitafasiri kidogo hii asilimia 70 kwa 30. Ni hesabu inayotengenezwa baada ya kuondoa barabara. Kwa hiyo upatikanaji wa viwanja, kwa mfano kiwanja kimetoa nani, kipande chako kimetoa viwanja 10, mwananchi unabaki na viwanja 7, alafu serikali kwa maana ya jiji inabaki na viwanja 3. Kwa nini vitatu jiji? Swali linakuja. Vitatu jiji kwa sababu kwenye matumizi bora ya ardhi kwa mujibu wa sera zinazingatiwa sera za afya, sera za elimu, tunaongozwa na hizo sera. Lazima tuwe na eneo tengwa kwa ajili ya shule. Leo hii nikimwambia mzee Mazengo eneo lako la eka 15 liwe shule, alafu ondoka, atakubali? Hatakubali. Kwa hiyo serikali kwenye asilimia 30 ndio inachukua kiwanja, analipwa kama mbadala wa nini? Wa shule, afya, kituo cha afya, zahanati, maeneo ya wazi, maeneo ya michezo ya watoto. Haya yote ni jukumu la serikali kwenye asilimia 30. Lakini ni kwa manufaa ya wananchi wenyewe. Sawa ndugu wananchi. Sasa mapendekezo yetu sisi kwa maeneo ambayo mitaa miwili ya Chimala na Bwawani tuna, na ikumbukwe tu kwamba maeneo hayo pamoja kama wananchi mpo mnaishi bado ni mali ya serikali. Wote sisi pale haki ni mali ya serikali, kwa sababu serikali ilitenga msitu, lakini nyinyi wananchi mnaishi, tunafanyaje? Sasa serikali inakuja na hii. Sasa nilikuwa naongea mheshimiwa mkuu wa wilaya Wagogo, tunasema it's a matter of privilege, it's not a matter of right. Na leo ndugu wananchi, sisi Wagogo tunasema it's a matter of privilege, not a matter of right. Sasa natafasiri Kiswahili kwamba ni swala tu la hisani kwa serikali kwa wananchi wake, sio swala la haki. Kwa hiyo sisi wote tulioko leo tunatendewa hisani na serikali yetu. Kwa mujibu wa sheria, sio mie. Sasa kwa miongozo ya asilimia 30 ya 70, maana yake mwananchi mwenye eneo lake serikali inachukua 30 kama nilivyoeleza awali, asilimia 70 ya wananchi. Lakini kwa kuwa kuna wenzetu ambao wamekutwa na ukanda wa kijani kule, wale 1110 wanaenda wapi? 1110, wale 1,000, wale 157 waliojenga, sisi hatuna uwezo nao, kwa sababu eneo lile bado liko chini ya ukanda wa kijani, yani green belt. Tunachoenda kufanya, tumekuja na mapendekezo kwa Mheshimiwa Mkuu wa wilaya kwamba tunapendekeza waziri mwenye dhamana na ardhi atusaidie, tupeleke mapendekezo wale wananchi walioendeleza lile eneo nyumba 157 kuzivunja kwa kweli ni jambo gumu. Ndugu wananchi, tunakubaliana hapo? Mbona mmekaa kimya au mkubaliani? Tukavunje? Sasa sisi tumesema tusivunje, tumuombe waziri mwenye dhamana ya ardhi tumpelekee takwimu ya watu walioendeleza. Mnanielewa? Tusikilizane wananchi, ili sasa tupe kibali turuhusiwe kuwapimia watu waishi. Hilo Ubaya. Jamani, mimi mpaka napata changamoto sasa. Mmekaa tu jamani. Au nataka niseme maneno gani hapa? Hata hili na ubaya. Mnakubaliana na pendekezo hilo? Sababu mmepoa jamani, baridi. Haya, pendekezo la maeneo ambayo hayana matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu wananchi, tutakwenda kwa 50% kwa 50. 50 kwa 50. Chimala na Bwawani ni 50 kwa 50. Kwa nini sio 30 kwa 70? Jibu ni hivi: wapo wenzetu 1110 wapo ukanda wa kijani, wakaishi wapi? Sasa hii 20% inayokuja huku upande wa watu ambao hawana matatizo tutawapa wenzetu wale 1110 ili tubaki bado na ukanda wa kijani ambao utakaotengwa na mipaka yake na kwa mujibu wa mpango kabambe, isipokuwa tu wale 157 ndio tunaombea kibali kwa waziri wa ardhi ili wapimiwe waishi. Kwa hiyo watakuwa ni wananchi wanaozungukwa na msitu kwenye makazi yao. Haya ndio mapendekezo.
Ardhi hii ni ya kwetu, wala huna haki hiyo. Muombe nyie hizo asilimia. Mimi toka mwaka 70 mwalimu aliposema vijiji, watu tukakaa hapa, tukamiliki ile ardhi tukaimiliki hii. Na mimi nimekwenda shule kidogo, sikujua green belt, sikujua cha nini. Mimi nimekuwa kiongozi, ninajua haya mambo. Hii ni mali ya wananchi. Mngekaa na wananchi mkaomba, sio mnachukua. Hilo halikubaliki. Hilo naomba mkuu wa wilaya, mtetezi wa wanyonge, msimamizi wa wanyonge, halikubaliki kupora ardhi ya watu. Hili sio shamba la bibi. Ukae na wananchi Kunambi, ukae na wananchi, kijana mdogo wewe, ukae upate ridhaa yao. Alafu nataka nirudie, mkuu wa wilaya, una mamlaka makubwa. Hawa vijana wako hawaishi vizuri, hawaishi vizuri, hawatendi vizuri kwa ajili ya wananchi watendaji. Na hawa wananchi wanasema mkurugenzi uondoke nao hawa. Leo nimefika ofisini mkuu wa wilaya, mimi ni baba. Mimi ni baba. Mimi nilikuwa diwani Dar es Salaam, halmashauri ya jiji pale. Toka mwaka 80, jiji la Dar es Salaam. Nimekwenda huyu binti hata kumtizama nitizami huyu. Yuko na kompyuta tu. Kabisa. Nikatoka sikumwambia kitu. Kuna vijana wafanye kazi kwa ajili ya watu, mkuu wa wilaya. Wasikuangushe, bado kijana mdogo mkurugenzi. Nidhamu ni kitu kizuri. Maeneo ya wananchi msiamue nyie, ni ya kwetu. Ni mali yetu, sio shamba la bibi. Mtuombe sisi, la sivyo tutawakataa, tutakwenda tuonane kwa Magufuli. Lakini mkuu wa wilaya nakuheshimu. Nakuheshimu mkuu wa wilaya. Tutakwenda kuona na Magufuli na tuna uwezo wa kuona na Magufuli. Hata leo jioni tunaweza kwenda kuona, lakini mkuu wa wilaya nakuheshimu. Leo tulikuwa tumefanya hivi. Tulikuwa tunataka kukodi na magari. Twende kwa Magufuli leo. Lakini mkuu wa wilaya nakuheshimu. Kunambi tungeenda kwa mkuu wa wilaya, we don't like kuchukua ardhi yetu. Mkae na sisi kwa ajili ya ardhi yetu. Mnapopima mpaka sisi.
Wewe uko mtaa gani kwanza tuongee, uko mtaa gani?
Mimi nakaa hapo Bonde na ile shule imejenga kwenye eneo langu.
Na eneo linalopimwa
Na lile shule imejenga kwenye eneo langu. Nimefuatilia miaka 10 sijalipa hata sentari.
mtaa gani? Mtaa gani?
Ile sekondari ile.
Mtaa gani?
Ile sekondari, msikie bwana, mimi ni mwenyeji wa muda mrefu hapa.
Uko Bwawani na nafasi.
Kule sina eneo. Mkuu wa wilaya sikie, uyapokee.
Kuelewa baba sana.
Ardhi ni ya kwetu. Uyafanyie kazi. Tenda haki. Wasipore ardhi hii.
Sana kwa jina naitwa Mike Tengo. Mimi ni mwenyeji hapa, mkulia mwenyeji wa hapa. Maeneo kama alivyozungumza mzee wetu mzee Mhembano, ni kweli watu wametupola. Wametupola, wamechora ramani mpya kukata eneo la Chinyoya ambao Kilimani wameingia mpaka ndani ya DSMC. Na ni mtu aliyefanya kazi hiyo Ni mtaalamu wa CDA ambaye kwa jina anaitwa Mafuru. Kama ana nani ushahidi ninao, sio matusi. Asikupi nani barua yangu mzee.
Hii ya kwangu. Naisoma hapa.
Kamishna msaidizi wa ardhi kanda ya kati, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi, sanduku la posta 1060 Dodoma. Mamlaka ya kucheleweshwa kupimiwa maeneo ya Chidachi, kata ya Ntyuka, jiji la Dodoma. Umenielewa? Tafadhali rejea barua yako ya tarehe 4 Novemba 2019, kumbu namba
Hiyo barua inatoka wapi? Nenda wapi mzee?
hii barua.
Ngoja kwanza.
Nani anaandikiwa hii barua?
Hii
Hii barua waliandikiwa baadhi ya wenzetu wa mtaa Chidachi kwa kulalamika. Unaona, wamekata maeneo yale kupeleka wapi? Kilimani, na ramani zao
hizi hapa picha zao.
Twende kwenye summary. Hem, elezea kitu kichwani
Nenda kwenye hoja yako ya msingi, nenda kwenye hoja.
Sasa hoja
ufafanue.
Hoja yangu katika summary yangu
yangu nataka kusema hivi, tunaomba mipaka yetu,
yetu,
tunaomba mipaka iliyo halali ya kijiji au nanikata Ntyuka iheshimiwe. Hapa wamemega maeneo yetu kama unavyoonyesha ramani hapa, sawa. Tunaomba ardhi yetu irejeshwe, isipolwe kipande cha aina yoyote. Hii magi yote unaiona hii mitambo iko ndani ya Ntyuka, lile bwawa lile lote lile mliona kule liko ndani ya Ntyuka. Lakini juzi wamekuja wamekata kienyeji 2000 na ngapi? Hapa ameanza kuangalia 2019, 2012. Ni ramani za uongo hizi hapa tunazo. Tunaomba leo hii mkuu wa wilaya, kamanda wetu, tunaomba tupewe. Msimwangushe rais. Rais anachozungumza ni ukweli. Jana mtu kamtumbua kule, ameanza kuomba msamaha Kilosa. Tunaona. Asante. Tupewe ardhi yetu, tupewe majibu leo hapa hapa.
Eliudi Christopher Mgoha Kefa kwa wilaya. Kwanza nashukuru Eliudi Christopher Mgoha Kefa alimaarufu. Kwanza nashukuru, nadhani mimi ni mmojawapo kati ya watu ambao tulikaa na mkurugenzi siku 3 au 4 zilizopita mara ya mwisho. Tukawa tumetoa mapendekezo pale na kujadiliana kwa kina juu ya Ntyuka. Kwa wilaya, haya mambo si mageni kwako. Nadhani umekuja zaidi ya hata mara tatu, unaenda mpaka site, unafanyaje, unahangaika kweli kweli. Juzi wakati tumekaa na mkurugenzi, nafikiri ilikuwa ni katika hali ya mjadala kwamba tufanyaje na yale mapendekezo jinsi ya kuwanusuru wenzetu wengi, ikiwepo mimi mmojawapo kwenye yale maeneo ambayo yanadaiwa ni green belt. Maanake tunasema yanadaiwa kwa sababu sisi hatujui. Nikampa historia ya Ntyuka mpaka lini imebadilika kutoka kijiji kwenda hii issue ya mitaa ni 2014 tarehe 28 mwezi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2014 inatoka kwenye kijiji kwenda kwenye mitaa. Kwa automatically Ntyuka ilikuwa ni nini? Ni kijiji, na tulikuwa na hati kabisa, nikamweleza. Hiyo sio mbaya, lakini tumeenda tuboreshe mitaa yetu, tuboreshe Ntyuka yetu. Kinachokuja kujitokeza ni wale wenzetu ambao wa Green Belt. Serikali hiyo hiyo imeruhusu mtaa wa Chimala na Bwawani kwamba ule msitu umefanyaje jamani? Umebadilisha. Kumbe manake hapo waziri mwenye dhamana hajaitolea ufafanuzi kwa nini Chimala na Bwawani inakuwa makazi, lakini tunasema eneo dogo kabisa, manake litabaki eneo dogo kabisa, kwa sababu tulikuwa hatujui hata ni ukubwa gani wa eneo hilo ambalo tulikuwa tunadai Green Belt. Sasa hivi wanasema kwamba tuwaombee kwa waziri mwenye dhamana, yani tuombe sasa. Hoja iliyopo kwamba tuombe wale wenzetu ambao wamejenga kwenye hiyo Green Belt ambayo iko Ntyuka, haiko Kikombo, haiko Mvumi, ambao kuna maeneo makubwa ya wazi na ni mapori makubwa kabisa huko Mloa, huko wapi, makubwa kabisa, si Ntyuka.
Ntyuka ilikuwa kijiji.
Mzee, imetosha.
Ntyuka kilikuwa kijiji.
No.
Hatuwezi kuwa na mkutano namna hiyo mzee.
Na tunatambua jina, mimi naitwa Amani Yohana Simoni. Amani Yohana Simoni, naishi Chidachi huko. Mkurugenzi, wananchi hawa unaowaona kilikuwa ni kijiji kutoka mwaka 1972 ambacho kilianzishwa vijiji vya ujamaa. Na ukija kwenye sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 inasema ardhi yoyote inayozunguka eneo la kijiji ni mali halali ya watu wakazi wa kata ya Ntyuka. Ardhi ni mali halali ya wakazi wa Ntyuka. Lakini la pili mkurugenzi, tulipata mradi wa chuo cha Mwalimu Nyerere, mtaa wa chuo cha Mwalimu Nyerere. Ofisi yako ilitoa barua. Ofisi yako ilitoa barua kwa ajili ya kuomba lile eneo hekari 50. Barua ya kwanza ilitolewa tarehe 21 mwezi wa 6 2019 ya kuomba hekari 50 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha Mwalimu Nyerere. Unawezaje kuomba hekari 50 kwenye eneo lako kama mlikuwa mnatambua ni ukanda wa kijani? Barua ya pili ikaandikwa, ninazo zote ziko hapa. Barua ya pili ikaandikwa tarehe 24 mwezi wa 6 2019. Ya kwanza haikufikiwa makubaliano kwa sababu ya bei mliokuwa mmekuja nayo. Barua ya pili ikaletwa tarehe 24 mwezi wa 6 2019. Mkakaa na wananchi hawa, mkakubaliana kwa heka milioni 4, lakini kwa kuwakandamiza hawa wananchi wakakubali, wakasimama kwenye yale maeneo hekari 50, tukawapiga picha. Sasa sijui tulikuwa tunawapiga picha wakachukue zile pesa, sijui. Sisi kama kamati tulisimamia ule mradi, mimi nilikuwemo. Ofisi yako ilitoa posho kutulipa sisi. Sasa leo najiuliza, kama ofisi ya mkurugenzi ilitoa barua kuomba lile eneo, leo imesitisha ni ukanda wa kijani, na mimi ile posho lazima mtanidai. Huo ndio ukweli. Leo mimi nataka niseme kata ya Ntyuka, kama kuna waraka unaosema kuna eneo la ukanda wa kijani, basi leo tupewe, kwa sababu anayeweza kupanga matumizi ya ardhi ni rais peke yake, na ndiye anayeweza kutengua matumizi ya ardhi. Sasa leo tuambiwe kama kule ukanda wa kijani kuna waraka, tujue mlalamikaji wa hili swala la ukanda wa kijani ni nani. Leo tunapiga kelele, hatumjui mlalamikaji wa swala la ukanda wa kijani, tunaongea vitu ambavyo ni hewa. Sasa tunafanya vitu gani? Ntyuka ilikuwa kijiji na shughuli za kijiji ni kilimo, ufugaji na makazi. Tumeondolewa kwenye kijiji tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2014. Sasa tulipoondolewa kwenye kijiji, mkurugenzi wangu, na haki za wananchi zilifutwa, zilibaki pale pale. Leo tulikuwa na barua ya watu wa DCMC walikuwa wanadai, nashindwa kusoma tu, nimeshika mkono mmoja hapa, lakini tulikuwa na barua iliyotoka kwenye ofisi ya manispaa kipindi kile bado CDA alikuwepo Kalinga. Watu wa DCMC walikuwa wanatakiwa walipe watu 27 na pesa ilitoka, ilikuwa milioni 76,666,474 iko hapa, lakini watu waliolipwa kwenye DCMC ni watu watatu. Na kuja sekondari, usamini wa kwanza wa kulipa sekondari mwaka 2015 2012 baraza la madiwani Dodoma lilikaa kupiga tathmini ya sekondari watu walipwe, na bajeti iliyopigwa ilikuwa milioni 54 na 150,000 watu walipwe, lakini mpaka leo hawajalipwa. Barua ya pili iliandikwa kwa mkurugenzi wa manispaa aliyekuwa kipindi kile Kalinga, akasema, alimwandikia mtendaji wa kata kipindi hicho, akasema waambie wananchi waendelee kuwa wavumilivu, tumeomba pesa kutoka serikali kuu kuwalipa watu hawa, pesa bado haipo. Niombe sana mkurugenzi wangu, serikali hii ni serikali ya wanyonge. Kata ya Ntyuka ni watu wanyonge. Ntyuka mkurugenzi, kuna shida sana, na ndio maana hata tulivyokuwa kwenye kikao nilikusihi uje uongee na watu wa kazi ya Ntyuka. Ntyuka mkurugenzi, kwanza leo tunalia, leo tunaendelea na zoezi la upimaji, hata mkataba hatujui.
Sijui kuna vitu gani vilikubaliana kwenye mkataba. Mkuu wa wilaya, ndugu yangu, ulikuwepo mwaka jana kwenye mkutano mmoja hapa, tulilia sana swala la mkataba. Leo mpaka tunaambiwa mkataba umefanyiwa marekebisho. Sasa sisi kama wananchi tunaelewa nini umefanyiwa marekebisho? Kuna nini kilikuwemo ndani mpaka kikaondolewa? Tunaomba tupate mkataba. Hatuwezi kupata original mkataba, tupate hata kopi. Sisi kama wawakilishi wananchi tunapata kazi ngumu sana. Mimi niombe sana mkurugenzi wangu, wewe ni msikivu. Kama ikikupendeza, kama mlivyofuta msitu, siku moja nilikwambia Dodoma mjini wangeamua viongozi waliopita yawe mashamba ya zabibu au msitu, yale magorofa yasingekuwepo. Hatuwezi kuweka hifadhi pale, kipande kile pale ni kipande kidogo sana mheshimiwa. Ikikupendeza ardhi hii wape wakazi wa kata ya Ntyuka.
Mkutano niombe mkuu wangu wa wilaya uwe wa mwisho. Mmeshakuja zaidi ya mara 10, hamna maamuzi. Si kama tunaelewana. Mamlaka ya kijiji mlipewa na nani hilo eneo? Onyesheni nyaraka. Tuonyesheni nyaraka leo tumalize hili tatizo. Kama mlikuja tu mkateua bila makubaliano ya watu, watu wamemiliki miaka 30, mnafanyaje? Haya, wageni sisi tumewauzia na nyinyi mmegonga mihuri. Mkurugenzi, hautaitwa mahakamani?
Sijagonga muhuri sehemu yoyote.
Mwakilishi wako.
Nani amegonga?
Sasa hiyo mimi niwaombeni jamani, tumieni busara. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wangu, najua umehangaika sana. Naomba mseme tu kwamba jamani, wananchi, siku ya leo kafanyeni mambo yenu na kesho upimaji uendelee. Asante sana.
Majina yangu ninaitwa Daniel Gerald Mfilinge. Kwa ufupi, cheo changu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na hata hapa nilishangaa walishindwa hata kunialika. Nilishangaa sana kwamba sasa hapa tunatekeleza ilani ya chama gani? Maana kama mimi mwenyekiti hata taarifa hata kwa simu sijapewa. Nataka naenda kwenye hoja moja kwa moja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na amiri jeshi wa wilaya yetu hii, wananchi hawa ni maskini. Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu na ikikupendeza wamilikishwe ile ardhi kwa sababu maalum. Wananchi hawa watakapokuwa wameondolewa maeneo yale wanaelekea wapi? Sasa hivi hapa ni mjini, kila mtu, rais alisema hivi, tunzeni ardhi ya Dodoma ije iwatunze. Sasa leo hii tunachukuliwa ardhi. Leo hii tukichukuliwa ardhi hii, hata kama ni kipande kidogo, wananchi hawa wote watakatika kama kamba, mheshimiwa, kwa sababu zifuatazo. Wameuza leo hii, hata kama ukitompa asilimia kule, alishapiga bajeti yake pale ya kuuza. Akiuza shamba moja atapata shilingi milioni 5 au milioni 6, atajenga kajumba, naye atakuwa kwenye ubora wa maisha, hata unafuu tu atakuwa anasogelea. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Amiri wa wilaya yetu na mkurugenzi wa jiji la Dodoma, kijana mwenzangu kama mimi, alafu unaosimamia wa maisha ya watu wanyonge, nikuombe hii kupendeza, uwape ardhi hao wananchi. Rais wetu anatupenda, hata leo alikuwa anasema chama changu endeleeni kunipa moyo, mimi nitawasimamia maslahi ya watu wanyonge, ni lazima nitakufa, nitalala na mtu mbele kwa mbele, yeyote atakayedhulumu ardhi ya mtu.
Mimi naona nimuunge mkono tu aliyetoka hapa.
Kwa viongozi ni jambo la kawaida, kazi yetu ni kuzitatua. Na ndio maana leo tukaja hapa, ndugu wananchi, sisi tunasimamia sheria, taratibu na kanuni tulizopewa. Yapo mambo ambayo yanaweza kufanywa kwa mipaka yetu, yamkini wananchi msielewe. Unamwona tu mkurugenzi wa jiji, mimi sina maamuzi hayo ya kubadilisha vitabu, hata ingekuwaje. Na yamesemwa mengi, CDA walikuwa wanabadilisha, walikuwa na mamlaka hayo. Mimi mamlaka ya CDA sina. Kama unasema Dodoma Hoteli ilikuwa ni msitu Green Belt, CDA walikuwa na mamlaka ya kubadilisha ardhi, walipewa wao.
Kwa hiyo kwa wakati huo walipewa mamlaka. Mimi mkurugenzi wa jiji sina mamlaka ya kubadilisha msitu wa serikali, na ndio maana sijafanya hivyo tangu niingie, na ndio maana maeneo ambayo wao waliyapanga kama green belt tunayaheshimu sisi. Hatuna mamlaka ya kuvunja yaliyopangwa, ni kwa mujibu wa sheria. Sasa ukisema tufanye vile ambavyo wananchi nadhani inafaa, manake mimi binafsi na mheshimiwa mkuu wa wilaya tutakuwa kwa mazingira magumu kweli kweli. Na ndio maana nilisema hapa awali kwamba tuache mamlaka husika watafanya. Na anasema haya kwa sababu changamoto kubwa, yamkini msituelewe, lakini sisi tunafanya kwa nia njema. Sio mkuu wa wilaya wala sio mie, hatuondoke hata na ardhi tukabeba hapa. Tukitenga eneo la zahanati ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, mtatibiwa. Tukitenga shule tutasoma watoto wetu, si ndio jamani? Maeneo ya wazi ni kwa faida yetu sisi wenyewe, tutapata hali ya hewa ya makazi na eneo yetu sisi wenyewe. Hiyo green belt wala kuna mimi sikai kama green belt hapo. Tukiambiwa tupime Dodoma yote tusiache hata hivyo, sawa, tutafanya ili baadaye tukose tena eneo ya kuwa na misitu ili tupate hewa nzuri, tutafanya. Sasa hiyo mimi siwezi kusema nikasema nikafanya hapa watu wafurahi, hapana. Nitasimamia sheria, taratibu na kanuni. Yale ya kwangu nayafanya, yale ya mheshimiwa mkuu wa wilaya anafanya, lakini ndio maana serikali ikawepo kuanzia ngazi ya mtaa mpaka mwisho. Lazima tuelewane wananchi. Na nasema haya kwa sababu nimerejea, tumefanya kazi kubwa sana Dodoma. Kubwa, nyinyi ni mashahidi. Ni mashahidi. Miaka miwili iliyopita hatukuwa hivi. Ni kweli kabisa, ndio maana nikasema kwa Ntyuka inabidi tuzungumze. Tumeshauriana na mkuu wa wilaya, mtaa wa Chidachi utabaki. Mtaa wa Chidachi mpimaji mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuja kueleza mwishoni, utabaki ili kusudi sasa turejee kwa mamlaka husika, tuzungumze na waziri wa ardhi, tuzungumze na katibu mkuu wa ardhi na kamishna, ndio wenye mamlaka ya kubadilisha msitu. Tusikilizane jamani, mimi siwezi kusema hapa mkafurahi, siwezi. Nasema ukweli mtupu, sitaki wewe ufurahi, nitakudanganya. Kwa nini kudanganye? Sasa kudanganya hapa, nasema ukweli. Mimi sina mamlaka ya kubadilisha msitu, ndio unasemwa kwenye vitabu, siwezi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikadhalika hawezi kubadilisha msitu hapa. Tunachofanya sisi tunafanya kwa sehemu ambayo tuna mamlaka nayo. Nimemshauri mkuu wa wilaya, mimi kama mamlaka ya upangaji, mitaa ile ambayo imeshabadilishwa kuwa makazi, wananchi waachwe huru wapimiwe. Mtaa wa Chimala na mtaa wa Bwawani hatuna sababu ya kuwachelewesha, hakuna, si ndio jamani? Sisi ambao tuko Chidachi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na tumeshauriana, acha ubaki mtaa wa Chidachi kwa sababu bado kwenye master plan inatambulika kama ukanda wa kijani. Sasa tulikuwa tumekuja kwa nia njema wananchi, tukawaeleza mtupe nafasi tuombe mamlaka husika itusaidie, kamishna wa ardhi ndio mwenye mamlaka. Sasa kwa kuwa hoja hii ni ngumu, tulidhani tunaweza kwenda hivyo. Sasa tupate muda sasa wa kufanya mawasiliano. Tukikamilisha kazi hiyo ya mawasiliano, vile ambavyo kamishna wa ardhi ataona inafaa na mheshimiwa waziri, tutarejea kwenu. Sasa kwa sasa nadhani itakuwa ni vyema tusiwacheleweshe ambao hawana matatizo. Wenzetu wa Bwawani na wenzetu wa Chimala waendelee na upimaji. Mheshimiwa mkuu wa wilaya utaeleza. Lakini sasa kama ni hao hao huku, kama upo na kule utaendelea, kama uko na huku Chidachi vumilia, tutakuja kumaliza Chidachi. Chimala na Bwawani hawana changamoto, acha wapimiwe. Huku ambako sisi tumefungwa mikono, tunasubiri tufunguliwe mikono, tutakuja tena.
Mambo yafuatayo ndio uamuzi wetu kwa siku ya leo, na ni uamuzi wa awali. Uamuzi wa awali, kwa maana hiyo kuna awali, si ndio? Msingi na sekondari, si ndio maana yake?
Hatua kwa hatua. Uamuzi wetu wa awali, kwa kuwa kuna maeneo ambayo ukanda wote na eneo lote la Ntyuka limefanyiwa utafiti wa kitaalamu na ikabainika eneo la Chimala na Bwawani dosari zake ni ndogo ndogo, tusiwacheleweshe wananchi hao kuendeleza maeneo hayo, kwa sababu mambo yote yako chini ya uamuzi wetu na kwamba tunawapa haki ya wao kuendelea. Eneo hili la pili la Chidachi ambalo kimsingi ndio linabeba ukanda wa kijani wa Green Belt, na kuna wakazi ambao ni 1267 kwa maana ya vipande vilivyotambuliwa katika eneo lile. Na katika hilo utambuzi umegundulika kuna nyumba au makazi ya watu yaliyojengwa 157. Kwa ramani hii, ramani iko wapi? Naomba mtoe hapo. Muone tumefanya kazi. Hata kesho ukianza kwenda kujenga utakuwa unajisumbua bure kwa sababu imepigwa picha ya anga. Ziko mbili.
Hii ndio ukanda wa kijani. Hii ni ukanda wa kijani. Hiyo yenye blue, hiyo ni ukanda wa kijani.
Hii hapa.
Alafu hii ndio Chimalana.
Tuonyeshe wananchi hapa. Naomba msaidie mkurugenzi. Shika kule.
Kwa maana ya
Na hii onyesha hii.
japo hii
Naomba msimamie, msaidie hapa.
na hii inaonekana hii hapo hawezi kuona, lakini sasa utabandika atabandika hapa.
Wapo. Itabandikwa baadaye, waheshimiwa wananchi, Itawekwa pale vizuri.
Utaiona
Kwa eneo hili ambalo mwanzoni limeonyeshwa hiyo mistari ya kijani, hii ndio ukanda wenyewe wa kijani.
hii mistari ya ndio ukanda
Lakini vile vile kwa picha kubwa ni ile kule ambapo inaonyesha, onyesha mpaka hapo Fania.
hizo duara
Hiyo kijani inaonyesha hivi ndio ukanda wa kijani. Hizi duara hizo za njano ndio makazi ambayo yamebainika ambayo ni 157.
ndio makazi
Katika portion au vipande 167 ukitoa utabaini kwamba kuna karibia portion 110 ambazo zinabaki zina hang.
1000.
Sasa 1110 kwa mapendekezo ya kwanza ndio ilikuwa ile sasa katika kutengeneza win-win situation. Win-win situation maana yake nini? Katika Kisukuma tunasema give and take. Yaani mnagawana. Na ugawanaji sahihi, kama ni sungura amewinda, unampasua hapa kichwani hivi, unapasua tumbo, mguu huku na huu. Kila mtu akiulizwa paja analo, akiulizwa mguu anao, lakini sio hivi. Ukikata hivi, huyu mwingine atachukua mapaja mawili hapo unabeba kichwa huku na nini. Kwa hiyo katika mazingira ya win-win situation, kwa kasungura kadogo ambapo tumekagawana ni kukapasua katikati kwa asilimia 50 kwa 50. 50 ibaki kwenye msitu, 50 nyingine iende kwa wananchi.